Halmashauri ya Arusha ni mojawapo ya halmashauri ambazo zinatoa 10% ya mapato yake kwa ajili ya makundi matatu: 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa walemavu. Kwa kipindi cha awamu ya tano, miaka hii mitano takriban sasa, Halmashauri ya Arusha imeweza kutoa mikopo ya vijana kwa vikundi 60 vyenye wanufaika takriban 522. Tumetoa milioni 280 kwa vijana. Na vijana hao wanafanya shughuli mbalimbali, wako wakulima, wafugaji na wale wenye viwanda vidogo vidogo, lakini pia wanaofanya biashara za usafiri kama bodaboda na bajaji. Moto kubwa ilikuwa inajitokeza kwa upande wa viongozi. Walikuwa wakipokea fedha zile kwa ajili ya usimamizi, wengine walikuwa wanatoroka zile fedha na wengine walikuwa wanafanya shughuli tofauti na zile ambazo wameziombea mikopo au migogoro inayotokana na vikundi vyao. Baada ya kuligundua hilo, tuliendelea kutoa elimu kwa vijana hao, tukafanya ufuatiliaji shirikishi kwa kuwashirikisha kwa ukaribu viongozi walioko ngazi za kata na vijiji, lakini pia ule ufuatiliaji wa maafisa maendeleo ya jamii kwa ukaribu katika yale maeneo. Kwa hiyo kwa sasa hali hiyo imepungua sana. Katika fedha tunazozitoa takriban 93% hivi mpaka 94% huwa zinarejeshwa. Kawaida kwenye vitu kama hivyo kuna wale wachache ambao ni wasumbufu, lakini wenyewe tunafanya pia ufuatiliaji wa karibu.
Shirika la Vision for Youth tunafanya kazi na vijana kuanzia miaka 15 mpaka 35 na tunafanya kazi katika nyanja kuu tatu. Ya kwanza ni kuwawezesha vijana masuala ya kiuchumi, ya pili masuala ya afya ya uzazi na elimu ya uraia. Leo tuko hapa kwenye hii nyanja moja ya masuala ya uwezeshaji wa kiuchumi, na Vision for Youth tumekuwa tukiwafundisha vijana elimu mbalimbali za kibiashara, kuanzisha biashara na kukuza biashara pia na muendelezo wa biashara. Na leo tuko mahali hapa kwa ajili ya project yetu moja inayoitwa Soko Mkononi, ambayo inawezesha vijana kuwakutanisha na masoko na kuweza kuyafikia masoko na kunufaika na fursa za kibiashara hasa zilizoko katika jiji la Arusha. Na leo tumewakutanisha vijana kwa viongozi kutoka kwenye makundi ya vijana 11 ambayo ni mafanikio ya mradi huu ambayo imeweza kusaidia hivi vikundi 11 kuweza kufikia fursa mbalimbali za kibiashara ikiwemo ni mikopo na masoko na elimu pia za masuala ya kibiashara. Leo tunaongelea swala la 4% za vijana. Vijana walioko mahali hapa ni viongozi kutoka kwenye hii magrupu 14. Kwa hiyo waweze kupata fursa ya kuweza kufahamu kwa undani juu ya hizi 4% na pia kuangalia changamoto ambazo vijana wanakutana nazo katika masuala ya kibiashara na bidhaa zao mbalimbali ili ziweze kufikia kwa utawala na ziweze kutafutiwa ufumbuzi.
Katika hali ya kujikwamua kiuchumi, hasa kwa mfano kama sasa hivi sisi kama kikundi tuliweza kunufaika katika nafasi ya mtu mmoja mmoja na shughuli za pamoja. Tulikuwa kama tunatarajia sasa hivi kutengeneza kiwanda kidogo kwa ajili ya utengenezaji wa vyakula vya mifugo ikiwemo hasa vya kuku, na sisi tunahusika na ufugaji wa kuku kwa sasa. Lakini vile vile pia tuliweza kupata manufaa kupitia halmashauri yetu ya Arusha DC katika mikopo ya halmashauri, tukaweza pia kununua eneo letu dogo kwa ajili ya baadaye, kwamba tulikuwa tuna matarajio ya kuwa na kiwanda kidogo. Changamoto tulizokutana nazo katika upande wa vijana hasa kabisa ilikuwa ni swala la mitaji, lakini pia vile vile tuliweza kunufaika, ndio maana tukafikia pale. Lakini hasa changamoto kubwa ambayo tulikuja tukaipata, tulikuwa hatuna elimu ya kina juu ya masuala ya ujasiriamali. Lakini tulikuja kupata elimu hii kupitia shirika la Vision for Youth ambao chini ya kwa muongozo wa halmashauri yetu ya wilaya ya Arusha DC. Kwa hiyo shirika hili kwa kweli limetupa elimu ya kutosha ambao mpaka leo hii tumeweza kujitambua kwamba unapopata fursa au unapopata mikopo ya halmashauri unatakiwa uitumie katika nafasi ipi. Kwa kweli kama ni elimu, kweli tumepata elimu ya kutosha.
Halmashauri ingefanya kitu kimoja, ingepunguza muda kidogo, iwe hata mwezi mmoja, kulingana saa nyingine ni fursa vijana wanataka kucheza nazo pale. Kuna vitu vingine havihitaji muda mrefu sana, vinahitaji tu muda kidogo, kwa sababu ndani muda ukiwa mwingi tena thamani yake itapungua.